To enter in the first group. We achieved this goal for the club, and now we'll enjoy about the way of this competition also here in the big stadium and amazing stadium of Simba, and I will try to enjoy.
The threat is the forwards. We saw a few clips, and I know, like I say, I see a lot of football, and all the years I see you have a very good player who delivered very well the balls. That's why the Simba have very goals in the set pieces. But I think that the threat of the Simba is the environment. I think is the environment. It's very important for any club in the world, and the Simba have one of the best environments in Africa.
One last question.
Tukiifuatilia. Petro ni timu moja ngumu sana na ni timu ambayo ni wazoefu katika mashindano haya ya Club Champion na wamekwisha fanya vizuri sana. Kwa hiyo unapokutana na timu kama hiyo unatakiwa uwe makini sana. Kwa maana hiyo sisi tuko makini na tumejiandaa pamoja na ugumu wao na uzuri wao na ubora wao hasa katika mashindano haya kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wa kesho. Ni kweli tutamkosa Musa Kamara katika mchezo wa kesho, lakini tutaendelea kumkosa Hamza vile vile. Nafikiri ni wachezaji ambao tuliwahitaji tuwe nao pamoja kwenye kikosi hasa katika mchezo wa kesho. Tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana na nafikiri kipa ambaye tunamtumia sasa hivi ni kipa wa national team ya Tanzania na amefanya vizuri sana katika mashindano ya CHAN hapa na ndiye aliyetuvusha mpaka kufika katika hatua hii hapa. Nafikiri tuko vizuri katika kila hatua na kila mchezaji kwetu sisi ni muhimu. Kwa hiyo atakayekuwepo kesho basi atakuwa kwa ajili ya Simba na kuhakikisha tunafanya vizuri katika mchezo wa kesho. Ili target yetu ni kwenda katika hatua inayofuata, kuvuka group stage na kwenda kwenye hatua ya semi final. Hiyo ndio target yetu. Na tumekuwa tukitumia vizuri sana uwanja wa nyumbani kama ambavyo umesema, na kwa kweli ni mwendelezo wetu sisi ambao tunatakiwa tuendelee kutumia uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tunahakikisha kama tulivyokuwa tukiweza kuutumia katika kipindi cha nyuma katika mechi zilizopita, basi tunahakikisha kesho kuweza kuutumia vizuri kabisa uwanja wa nyumbani na kuweza kupata pointi 3 muhimu katika mchezo wa kesho. Mimi nafikiri mchezo wa kesho ni mchezo mwingine mpya kabisa ambao ni tofauti na michezo ambayo iliyopita. Na hata approach yake ni tofauti kabisa na michezo ambayo hiyo ambayo umeniambia. Mimi cha kwanza kikubwa nachoambia mashabiki wa Simba waje kwa wingi, waje kwa wingi. Tunahakikisha kwamba hatuwezi kuwaangusha kwenye mchezo wa kesho, tutawapa furaha ile ambayo wana Simba anahitaji Simba ifanye kesho.
I just want to urge all the Simba fans to come and give us the support that we need, because every time they come in numbers, it gives us an extra push, extra motivation. And considering that tomorrow is an important match, it's the first game of this competition, and I would say the first game in such competitions is the most important one, because if we win this game, it will give us direction of where we are going. So we need the fans to come and give us the support. To say is all the players are ready tomorrow, considering the challenge that has been in training. I can say we are all ready to give our all tomorrow. Yeah.
Questions?
Because there was an international break after we played our last game against JKT. So the friendly against JKT, it was a preparation for us to be ready for this game, because you can't stay for 2 weeks without playing, because we will be having an important game tomorrow. So it was a good preparation, and I think everyone is ready after that friendly that we played against JKT. Everyone is in great shape to give 100% tomorrow. Pressure will always be there. Pressure will always be there, but great players play under pressure. So pressure will be there, but we are ready to do anything to win tomorrow.
Okay.